Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nikuletea nyumba nzuri kabisa ya kisasa. Hii ni ofisi ndogo ya taasisi ya kilimo. Kwa hiyo taasisi zote za kilimo ofisi hii inawafaa na ni nzuri kuhakikisha kwamba unakuwa na sehemu ambako watu wanaweza kukukuta na kupata huduma zako au product zako moja kwa moja kutoka ofisini kwako. Nikukumbushe tu ewe mkazi wa mkoa wa Katavi, sasa unaweza kupata kiwanja bila shida ya aina yoyote ile pale. Watafuta Dalali Mpanda, wao wanahusika na viwanja vinavyouzwa katika mkoa wa Katavi vilivyopimwa na visivyokuwa na shida ya aina yoyote ile pale. Kumbuka kiwanja sio kiwanja tu, ila kiwanja kilichopimwa na kisichokuwa na matatizo, kwa maana ya kwamba kiwanja kilichofanywa utafiti na kugundua kwamba muuzaji ni mtu sahihi na mmiliki halali wa eneo hilo. Kwa hiyo sasa hapo unaweza ukanunua kiwanja na ukawa sehemu salama kabisa. Hii ni Makazi Mpanda. Unaweza ukatutafuta mitandao ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda, ukatufollow huko uweze kupata update na ramani nyingi ambazo tunaendelea kuziweka kila siku. Ramani yetu hii ni ramani ambayo ni ya taasisi ndogo ya kilimo ambayo unaweza ukaiweka either labda ni katika maeneo ya kijijini, labda ni shambani, sehemu kokote kule ofisi inakaa na inafaa vizuri kabisa. Kama ambavyo umeiona kwenye picha yetu ya utangulizi pale, ofisi yetu ina jumla ya vyumba vya ofisi vinne. Kuna chumba namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Hivyo ni vyumba vya ofisi. Chumba cha mapokezi kikubwa tu cha kutosha ambacho mtu anaweza kukaa na ofisi ya mapokezi hapo, lakini mtu akakaa hapo kwa ajili ya kusubiria huduma. Lakini pia kuna choo cha public au choo cha umma katika ramani yetu hii. Sasa hapa ni tuanze na jambo moja, kuchambua jambo moja mpaka jambo la mwisho kabisa. Nikusihi tu endelea kuwa nami na usikae mbali kwa sababu mengi sana yanakuja. Hapa unaweza kuona jengo letu lina veranda mbili, porch mbili, kuna ya mbele na upande wa nyuma. Kwa maana hiyo mtu anaweza akaingia kokote. Kuna mtu anaweza akapitia upande wa nyuma na mwingine anaweza akapitia upande wa mbele. Kote kuna njia sahihi kabisa. Sasa ukija kuangalia front porch au porch ya mbele, kwenye picha pale utakuja kuitizama vizuri sana, itakuwa inaonekana kwa uzuri kabisa. Porch ya mbele ipo ni moja na ni ndogo ambayo inakuwa na nguzo moja. Hii tumeweka nguzo moja kwa ajili ya kupunguza gharama. Kumbuka hii ni ofisi ndogo, kwa hiyo ni ofisi ambayo haihitaji sana kutumia gharama, na ni ofisi ambayo una uwezo wa kama una taasisi ya kilimo, kwa sababu hii tumeiandaa kwa ajili ya taasisi ya kilimo ambayo sitahitaji, lakini tumeandalia ramani hii kwa ajili ya kuhakikisha wanaijenga kwenye eneo ambalo wao wanaenda kutoa huduma zao za huduma za kilimo, kwa maana ya pembejeo au ni mbegu whatever watakaochukua wanazalisha katika mashamba yao. Mtu anayeingia mbele moja kwa moja anaingia katika ofisi ya mapokezi. Ofisi ya mapokezi ina nafasi kubwa ya kutosha kiasi kwamba unaweza kuweka meza yako hapo, meza kwa ajili ya mapokezi na mhudumu wa mapokezi akakaa hapo, lakini viti kwa ajili ya wale ambao watakuwa wanasubiria huduma. Lakini pia katika eneo hilo kuna njia ya mtu kuweza kupita katikati na kwenda sehemu zingine bila kujibana bana kwenye meza ya mhudumu au kujibana bana kwenye viti ambavyo watakuwa wamekaa wateja hapo. Hii sio kwa bahati mbaya, ni kuhakikisha kwamba plani na kila kitu kinakaa sawa kulingana na malengo ya ramani yetu hii. Sasa ukitoka hapo unaenda moja kwa moja katika vyumba vya ofisi. Mkono wetu wa kulia tuna vyumba vitatu vya ofisi ambao ni chumba namba 1, chumba namba 2 na chumba namba 3. Chumba namba 1 ni ofisi ndogo ya ambayo unaweza ukaitafutia matumizi mengine yote ambayo hayatahitaji sana mwingiliano wa watu wengi. Na ofisi namba 2 na ofisi namba 3 ni ofisi ambazo ni kubwa, zina nafasi ya kutosha na zote zinalingana kama ambavyo unaweza kuona katika picha yetu hii ya utangulizi ambayo unaitizama hapa picha yetu. Kumbuka hii sio ramani. Ramani yake kabisa ina vipimo vyote, vipimo vya ndani, vipimo vya nje, lakini urefu wa ukuta kwa maana ya jengo, urefu wake, urefu wa msingi na vitu vingine vyote, hadi mwinuko wa paa umeinuka kwa engo za nyuzi ngapi. Kwa hiyo ramani hii sio ramani, hii ni sample tu ambayo tunatumia kukuelezea kuhusiana na ramani hii. Kwa hiyo chumba namba 2 na namba 3 ni vyumba ambavyo vinalingana na vyote vina size moja na ni vyumba vikubwa kiasi kwamba vina uwezo wa kupokea huduma, sawa, kutoa huduma kubwa zenye kuhitaji mwingiliano wa watu wengi. Sasa ukija kwenye chumba namba 4 pia ni kikubwa zaidi ya chumba namba 3 na namba 2. Nacho pia ni chumba ambacho kina uwezo wa kupokea watu wengi zaidi na kuhudumia watu wengi zaidi. Pengine hichi chumba kinaweza ikawa kinahitaji kikawa na usiri peke yake, tofauti na vyumba vingine ambavyo mtu anaweza akavifikia moja kwa moja. Sasa hichi ndio chumba ambacho anaweza akakaa labda ni mkuu wa taasisi katika eneo hilo au mtu mwingine ambaye hana mwingiliano mkubwa sana wa watu, tofauti na chumba namba 1, namba 2 na namba 3. Ukiachana na hayo, unakuja kuna Public toilet nayo pia ina nafasi ya kutosha kuhakikisha kwamba inaweza kuhudumia wafanyakazi katika ofisi hii, lakini hata watu ambao wanakuja kutembelea ofisi hii basi huduma wanaweza wakapata ya kutosha, kwa sababu kulingana na size ya ofisi ni kwamba choo chetu hichi kina uwezo wa kuhudumia wateja wanaokuja kwenye nyumba hii, kwenye ofisi hii, lakini pia na wahudumu wanaokuwepo katika ofisi hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanahudumia wateja wao. Hizi ni picha ambazo zinaonyesha muonekano wa 3D kama ambavyo nimekwisha kukwambia hapo awali. Tunakuhusianisha ramani la picha kama hizi ili uweze kupata picha na kuelewa ni kipi ambacho sisi tunakuwa tunakizungumzia. Unapokuwa umeona zile picha au ile picha ya utangulizi ukaja tukakuelezea kuhusiana na ramani mpangilio wake ukoje, tunakuja kuonesha na picha namna hii ili uweze kuwa update na kujua kabisa ni nini ambacho sisi tulikuwa tunakielezea. Hii ndio ramani na hizi ndio picha za ramani husika. Ramani yetu hii ni ofisi ndogo ya taasisi ya kilimo. Sasa hapa naomba twende nikuoneshe mlango wa nyuma ulivyo, mlango wa nyuma unapokaa. Tumeshaona mlango wa mbele, la sasa tunaenda kuona mlango wa nyuma namna gani unakaa. Hapo ndipo ambapo nyuma mlango wa kutokea unaonekana. Hivyo ndivyo ambavyo mlango unaonekana. Inatizama kama pochi na hakuna nguzo, kiasi kwamba kuhakikisha kwamba hapo gharama ya ujenzi inakuwa ni ndogo, huku hakuna nguzo. Kwa hiyo ni renta tu inayopita moja kwa moja. Nikukumbushe tunaweza kutufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda, lakini pia muhimu zaidi ni kusubscribe katika channel ya YouTube kwa sababu vitu vingi sana vinakuja. Tunaenda kuweka kazi nyingi sana katika mtandao huo. Kwa hiyo wewe unapokuwa umesubscribe basi unafikiwa na kazi hizo moja kwa moja bila kona kona, yani unafikiwa na kazi na moja kwa moja bila kona kona. Lakini pia mitandao yote tunapatikana, iwe ni Instagram, Twitter, TikTok, Biscuit, Facebook, kote huko tunapatikana. Jina ni Makazi Mpanda. Wewe search tu neno Makazi Mpanda katika mtandao wowote ule ambao wewe unautumia utatupata. Na ramani tumeshaweka nyingi mno, kwa hiyo unaweza ukazitizama ukapata muda wa kuzitizama na ukaangalia ni ipi ambayo wewe inakufaa. Lakini pia kama utakuwa una maelezo tofauti na unahitaji kitu tukuandalie kitu cha tofauti, pia unaweza kutupigia simu. Namba ya simu inakuja kuonekana hapo mbele. Unatupigia simu, unatupa maelekezo yako, basi sisi tunaweza kuandaa kile ambacho wewe unakihitaji, kwa sababu hata hizi ramani ambazo unazitizama tumeziandaa kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Hii ndio muonekano wa bati, na account ya YouTube ni Makazi Mpanda. Subscribe huko uweze kufika na kazi nyingi zaidi ambazo tunaweziweka huko, na pia tufollow mitandao ya kijamii kama ambavyo inaonekana hapo ni Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, TikTok na Visket. Namba yetu ya simu ni 0758 260 690, 0758 260 690. Kodi ni Makazi Mpanda. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.